Si kama unanielewa mtu wa mahali hapa. Haleluya, haleluya. Nawaambia watu wa Mungu, huu ni wakati wa kukomboa wakati.
Amina.
Jua kabisa nyakati tulizo nazo ni za hatari. Labda ngoja nikuelezee kidogo. Hizi habari za siku za mwisho zimeongelewa katika maeneo mbalimbali kwenye Biblia. Kitabu cha Danieli ile sura ya 7, ukisoma sura yote inazungumzia habari za wale wanyama wanne ambao maneno ya Mungu yanasema pale awali ya kwamba ikaonekana pepo nne zimeanza kuvuma kuelekea kwenye bahari kuu, alafu kukawa na wanyama wanne. Hizi zote ni kuonesha habari za wakati tulio nao. Hawa wanyama wanne, maneno ya Mungu yanasema mnyama wa kwanza alikuwa anafanana na simba, ambaye huyo alikuwa anaonekana ana mabawa kwenye mgongo wake. Alafu mnyama wa pili, maneno ya Mungu yanasema alikuwa anafanana na dubu, ambaye huyo dubu alionekana ameuma kitu kama mfupa kwenye kinywa chake. Alafu mnyama wa tatu akaonekana chui, chui ambaye ana vichwa vinne. Alafu mnyama wa nne, maneno ya Mungu anazungumzia kwamba yule mnyama alikuwa ni mnyama ambaye ni tofauti na wanyama wengine. Alikuwa na nguvu kubwa zisizokuwa za kawaida. Meno yake yalikuwa ni machuma, alafu alikuwa akitafuna tafuna, anakula anatafuna tafuna. Alafu maneno ya Mungu anasema akawa anakanyaga kanyaga nyayo zake. Maana ya wanyama wanne ni falme nne kutoka maeneo mbalimbali. Alafu ukiwianisha na muda huu kulingana na kitabu tulichosoma, huu mstari wa Mathayo 24 kuanzia mstari wa 5, maneno ya Mungu yanazungumzia, anasema kwamba wakati ule sasa kutakuwa na vita, taifa na taifa vitapigana, alafu falme na falme vitapigana, kutakuwa na njaa kubwa kali. Leo hii haujui ya kwamba kuna vita sasa hivi, huelewi ya kwamba kuna vita sasa hivi, huelewi ya kwamba watu wanahawa sasa hivi. Ni habari za ufalme wa Mungu wakati ulionenwa na manabii ya kwamba haya yote yatatendeka, ndio haya yanaonekana sasa. Na yote haya Mungu anasema ya kwamba yote yanayoonekana haya yanaonyesha ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana litusaidie. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Yesu apewe sifa. Kama umeanza kunielewa, piga makofi pale ulipo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Sema ya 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 kwa Yesu kwanza.
Ya.
Kama una amani, sema haleluya.
Haleluya.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Hebu mwambie, mgonge jirani yako, mwambie mhubiri ndio ameanza kwanza. Kuna mambo mazuri yanaendelea mbele. Ukiona aongei ama hama kwenye hicho kiti, inawezekana na ilizi kwenye kiuno. Haleluya! Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya! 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 Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Naanza kukuletea habari njema ziletazo amani kwa watu wote. Kila mwaminie atapata uzima wa milele. Yesu apewe sifa sana. Ni wakati wa kukomboa wakati, watu wa Mungu wa mahali hapa. Ni nyakati tulizo nazo ni mbaya sana. Ni nyakati tulizotabiriwa. Mambo maovu yanafanyika wakati huu, ni jambo la kushangaza, unaweza ukakimbia. Mambo mabaya yanatendeka katika dunia hii, unashangaa. Mwana wa Mungu amesema watu watakuwa hawatii wazazi wao, watu watakuwa wabaya, wasaliti, watakuwepo wauaji. Mwana wa Mungu anasema watakuwepo watu wenye kiburi, wasiopenda kutenda mema.
Amen.
Leo hii ukimwambia mtu habari za Mungu ni adimu sana kuona mtu anasikiliza.
Amen.
Ila mwambie kwa mambo ya duniani, Yuko tayari kufanya mambo ya duniani, kusikiliza mambo ya duniani, ila kwenye mambo ya Mungu yuko mbali.
Amen.
Hataki kuelewa, hataki kabisa.
Hataki.
Oh, twende kwa Mungu. Ah, Bwana ndio wakati wetu wa kupula maisha.
Ya, ni wakati wetu wa kula maisha.
Yesu leo tumekuletea, nabidi ukomboe wakati.
Amen. Amen.
Ni wakati wako kijana unanisikiliza, ujana wako ni wakati wa kuutumikia kwa Mungu. Mzee unayenisikiliza, uzee wako inatakiwa uwe uzee wa mwema ukiwa na Yesu ndani yako.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Yesu atusaidie sana. Ni wakati huu wa kukomboa wakati. Tuko eneo baya, dunia imefika eneo baya sana. Nyinyi wenyewe ni washahidi, unasikiliza taarifa za habari, mambo mbalimbali mabaya yanatendeka, vitu vya ovyo ovyo vinafanyika.
Ndio, ndio.
Huwa na upili maeneo mbalimbali, nikawa ninazungumza ya kwamba wako watu ambao watoto wao, mtoto mdogo ambaye amezaliwa na baba yake na mama yake, mama yake kamzaa kabisa. Hapo baada ya kumzaa nikawa nasikiliza, maana habari ambazo wanapenda kuzisikiliza kuzisema kwa watu. Siku moja ninasikiliza kwa habari hizi za siku za mwisho ninakuelekeza, nikawa ninasikiliza kwamba mtoto mmoja ambaye ana akili timamu, kwa Kiswahili cha sasa tunasema yeye ungo wake umekaa sawa, hujacheza. Maana kuna watu vichwa vyao ni kama antena, antena zao muda mwingine ni kama zinacheza kidogo. Lakini huyu mtu alikuwa na akili timamu, ametoka huko sijajua. Baada ya taarifa habari ya kunieleza kama huyo mtu alikuwa amelewa, ile inaniambia ya kwamba huyu kijana alikuwa na mama yake. Huyu mama yake amefika pale, kijana anamwona mama yake pale, akafanya jambo la ajabu, akamkamata mama yake mzazi wa kumzaa. Baada ya kumkamata akampiga, akamuua. Sio miaka mingi, mwaka jana tu nilikuwa nasikiliza. Baada ya kumuua hakuishia hapo, alipomuua akasema ngoja niongezee jambo lingine la zaidi. Sema ehe, uliza ilikuwaje? Jina la Bwana litusaidie sana. Huyu kijana baada ya kumuua mama yake mzazi wa kumzaa, akachukua akaanza kumkatakata, akamchukua mama yake akaanza kumkatakata vipande vipande. Jina la Bwana litusaidie. Haleluya, watu wa Mungu. Kama unanielewa lipungie mkono. Niendelee ama niishie hapo hapo? Jina la Bwana litusaidie sana. Maneno ya Mungu yananiambia ya kwamba wakati huu ni mbaya, haueleweki. Huyu mtoto baada ya kumkatakata mama yake, mama yake ameshamaliza kumuua, akaona haitoshi, ngoja nimkatekate. Baada ya kumkatakata akasema ngoja niongezee jambo lingine, maana watu hawanielewi vizuri, ngoja nioneshe kwamba mimi ndio mimi. Baada ya kumkatakata akawasha moto. Sema ehe. Baada ya kuwasha moto akachukua haya tunasema ni mabeseni, sijui ni makarai haya ya chuma, akayachemsha. Akachemsha maji, akachemsha mafuta. Baada ya kuyachemsha akamkata yule mama yake mzazi kama mshikaki, akamweka kwenye mafuta. Baada ya kumweka kwenye mafuta aliona haitoshi, maana yamkini labda angemweka kwenye mafuta, yamkini labda angechukua ile nyama akasema ngoja nimpe hata nguruwe au nimpe hata mbwa. Akasema haitoshi, akachukua ile nyama ya mama yake mzazi wa kumzaa akaanza kumla. Yesu atusaidie. Hizi ndio nyakati tulizo nazo. Mtoto aliyezaliwa na mama yake, mama yake mzazi akamkamata akamuua, kaona haitoshi, akamwanika, akamkanga, akaona haitoshi, akamla kama vile mshikaki. Ndio nyakati tulizo nazo wakati wa leo. Wengine ni wamama.